Jeshi la polisi limeendelea kutoa tamko, lakini liko sambamba na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita, ambapo kwa amani lakini pia na upendo, acha iendelee kutawala katika taifa letu la Tanzania. Katika ile mikakati ya chama Chadema kupitia pia umoja wa vijana wa chama hicho Bavicha, ambapo kwa lengo la lile kuharibu amani ama kufanya vurugu na kufanya maandamano katika sehemu mbalimbali. Kwa jeshi la polisi limeweza kutoa tamko kwa yeyote atakayeweza kuhusika kufanya na tukio hilo ama kutengeneza mipango na mikakati mingine, manake jeshi la polisi liko tayari, lakini pia limekaa kinaga ubaga kuhakikisha kabisa kwamba masuala kama hayo pia yanatokomea, kwa sababu yote kwa yote ni jambo ambalo pia linaharibu amani, lakini pia linaharibu pia shughuli za kijamii ambazo zilikuwa zinaendelea, na kama tunavyojua maandalizi ya uchaguzi kuelekea katika uchaguzi mkuu, yani pindi inapoanza kutokea mapema tu kuelekea kwenye kilele hicho, manake maandamano huwa yanaharibu pia system kabisa ya maandalizi ya uchaguzi kwa mwaka 2025, ambapo kila mmoja katika chama chake pia amekuwa akiwa na maandalizi mazuri. Lakini pia ni sehemu kabisa kwa wananchi wale wote ambao wamekuwa na magrupu ya WhatsApp, lakini pia na mitandao mingine kuweza kuitumia kabisa vizuri na sio kuitumia mitandao hiyo kwa lengo la kuchochea maandamano ama kuchochea vurugu ambazo zilikuwa zimeweza kupangwa kama mikakati sugu ya chama Chadema. Bila shaka nafikiri huenda ukawa umeweza kukubaliana na kile ambacho nimeweza kukizungumza, lakini kama utakopo una opinion tofauti ama una mawazo tofauti, basi tukutane kwenye comment, kwa sababu ni channel ambayo pia inakupa uhuru wa kuweza kutoa ushauri, maoni. Lakini hiki ndio kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia na jeshi la polisi ambao pia limeweza kutoa rai, lakini pia limeweza kutoa tamko kali kabisa kwa yeyote atakayeweza kuhusika na kufanya uchochezi katika mitandao ya kijamii, lakini pia na sehemu zozote ambazo zitakuwa ziko.